Dozen Selection.
Yo, niaje niaje, mimi naitwa Jackie Charles na hii ni DS Dozen Selection. Tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at Dozen Selection ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Katika nchi zingine kuona watu wanabishana na viongozi inakuwa sio poa sana, lakini kibongobongo kuanzia juzi jana tumeona kwamba kuna wasanii ambao walifanya press conference kwa ajili ya kumjibu mbunge wa Iringa mjini. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Peter Msigwa, ambapo jana nilikupa story kuhusiana na issue ambayo aliisema pale bungeni kuhusiana na ile kampeni ya waziri wa maliasili. Hapa namzungumzia Hamis Kigwangalla kuhusiana na kampeni ya kupanda mlima Kilimanjaro, ambapo alitumia wasanii wa Tanzania kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania katika kupanda mlima Kilimanjaro, na kusema kwamba haikuwa poa sana kuwatumia wasanii wa Tanzania na angetakiwa kutumia wasanii wa nje ili waweze kuitangaza zaidi nchi yetu, au sio? Sasa Steve Nyerere pamoja na wasanii wengine walifanya press jana kwa ajili ya kumjibu Mheshimiwa Peter Msigwa na kusema kwamba alichokizungumza hakikuwa sahihi kwa sababu wasanii wa Tanzania wana haki pia ya kupata nafasi ya kupromote nchi yao katika vitu tofauti tofauti kama hivyo maliasili, lakini pia vile vile vivutio vya nchi. Na pia Steve Nyerere alienda mbali na kusema kwamba asiingize kwamba mheshimiwa mbunge asiingize vitu vyake yeye pamoja na Steve katika vitu vya kitaifa kama hivyo, kwamba wao binafsi kumbe wana issue zao, kama vile wanakaa ugomvi fulani vina ugomvi wenyewe ni kuhusiana na mwanamke. Alisema kwamba wanagombania mwanamke Sinza hapo, yani Sinza iko Dar es Salaam, kwamba kuna mwanamke ambaye Mheshimiwa Msigwa labda anamtaka na Steve Nyerere pia anamtaka, kwa hiyo asiingize personal interest zake kwenye mambo ya taifa, au sio? Kwa hiyo hapa sasa tumekuja kujua kwa nini labda mheshimiwa alikuwa na hasira kiivo na kuzungumza vile kuhusiana na wasanii wa kibongo, kwa sababu pale ali-include wasanii wote, yani sio Bongo Movie, sio watu wa Bongo Flava, kwa sababu wote walitumika kwa ajili ya ile kampeni ya kupanda mlima Kilimanjaro. Lakini Steve Nyerere kwa sababu alitajwa, ndio maana akaona ngoja na mimi nimjibu. Lakini pia alisema kwamba Mheshimiwa Msigwa yeye bwana hajafanya chochote kule Iringa, yani hakuna chochote ambacho alikifanya, yani anachojua ni kuvaa tu zile suti zake na nini na nini. Kuna videos ambazo zimesambaa kupitia Instagram zikimuonyesha Steve Nyerere akiongea kuhusiana na swala hilo hapo. Kwa hiyo huenda kukawa kuna mgogoro kati ya mheshimiwa mbunge pamoja na Steve Nyerere kwamba wanagombania mwanamke. Kwa hiyo amemtaka mheshimiwa asilete personal interest zake katika vitu vya kitaifa kama hivyo. Kwa hiyo mwanamke atakuwa ni nani? Kwa sababu tunafahamu kwamba hapa nyuma Steve Nyerere alikuwa na Welu Sengo ambaye wamezaa wote mtoto mmoja, na Welu ni Bongo Movie, huyu ni mwigizaji anafanya kazi pale Bongo Movie, anafanya kazi za kuigiza. Sasa atakuwa ni mwanamke gani? Huenda akawa ni Welu Sengo au ni nani? Kupitia comment box hapo chini niambie ni kitu gani ambacho unafahamu kuhusiana na hii issue kwamba Steve Nyerere na Peter Msigwa kuna kitu ambacho wanakuwa wanakigombania, na huyo ni sio kitu kingine bali ni mwanamke, ndo kitu ambacho Steve Nyerere aliweza kukisema jana. Lakini pia niliweza kuuliza kwamba je, ni sahihi kwa mheshimiwa Kigwangalla kutumia wasanii wa kibongo kwa ajili ya kupromote vivutio vya Tanzania? Kuna watu ambao walisema ni sawa, lakini pia kuna watu ambao wamesema sio sawa, au sio? Tucheck kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia vile vile YouTube at Dozen Selection kwa ajili ya kupata updates na story nyingi ambazo tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Get to Know.